Sisi kufungwa na Monastir, watu wengi wasiojua mpira wakaacha kusema quality ya Monastir kwenye kutumia set pieces, wakaanza kuishtumu Yanga kwa kuruhusu set pieces. Lakini kwenye football lazima tutoe credit kwa Monastir, hao wanafunga set pieces zao. Hivi leo umeangalia mechi yao na TP Mazembe kiasi, ndio goli la kwanza waliofunga leo bwana, sio goli pekee wamefunga ile 1-0, Ile goli na set pieces, na wale jamaa wanakuonyesha kabisa ni set pieces ambazo wanazitrain kwenye mazoezi, yaani hazihusishi vimo. Mazembe wana watu warefu kweli kweli, ni technique ambazo wao wanazitrain, ndio ubora wao. Mpaka sasa hivi wamefunga sio magoli mangapi haya, mengi ni ya set pieces. Kwa maana yake ni kitu ambacho wao wanakitrain sana. Tutoe kwanza sifa yao wale mabwana, alafu sisi kwenye madhaifu yetu tunafanyia kazi, lakini haimaanishi kwamba sisi peke yetu duniani tunafunga magoli set pieces. Mazembe nje ndani kakongotwa set pieces, nje ndani shekhe, na mabeki futi 8 nje ndani wamempiga set piece wale mabwana, vile vile anawekwa. Kwa hiyo sisi sio peke yetu, ila hatusemi kama hiyo ndio sehemu ya kujifichia kuto kuboresha makosa yetu. Tunaendelea kuboresha makosa yetu, na sisi sio tu tuzuie, tufunge pia magoli ya set pieces, sababu ni muhimu yanaonekana. Kwa hiyo tuanze sisi kuconvert magoli set pieces tuweze kupata ushindi kwenye kupitia magoli hayo.
Ali, eneo la bench tumeona mmeongeza coach mtaalamu kwa ajili ya masuala ya analysis. Unafikiri kwa advantage ya timu zetu kwa Tanzania, hatua kiasi gani tunakwenda kupiga na advantage kwenye michuano hii ya kimataifa?
Yes, kwenye mpira ambako umeendelea sasa hivi benchi la ufundi huwa linaongezewa nguvu shaka. Ndio maana kuna mtaalamu wa video analyst ambaye anaongezwa kwa ajili ya kuwasaidia benchi la ufundi kwenye zile details ndogo ndogo za football. Tumecheza baada dakika ngapi, nani huwa anaanza kuchoka, timu yetu ina strength wapi na weakness zake ziko wapi, mizani anacheza naye. Kwa hiyo ni katika level kubwa ya professionalism kwenye football. Kwa sisi tumeelekea huko, tumeajiri mtaalamu wa viwango kabisa. Kwa hiyo anakuja kutuongezea quality, na naamini impact yake itaanza kuonekana taratibu taratibu namna ambavyo tutakuwa tunabadilika kwenye uchezaji wetu. Umekuja?
Yeah.
Tumefurahi kuona mpira umechezwa mkubwa.
Mpira mwingi.
Tumefurahi mmechukua milioni zingine 10.
Ndio.
Sasa msiuane kwa sababu ya hizo hela, hongereni.
Hatuuani. Hatuuani shehe.
Hashimu, unafikiri kitu gani kimeongezeka zaidi pia siku ya mchezo wa leo?
Well, pure determination kikubwa. Yani unajua kwa experience yangu sasa hii sio technical, kwa experience yangu recently niliwahi kusikia kwamba haiwezekani kufanyika ambacho kimekuwa kikifanyika kwenye mchezo kama wa leo na michezo miwili nyuma. Kwa hiyo nimeona Young Africans wakiwa wamezoea kucheza michuano ya kimataifa, wamecheza vizuri, wameenjoy. Japo Real Bamako ambao niliwafuata sijawaona wakicheza vile ninavyotaka, ila yule winga mtu yule,
Waalike Chamazi. Waalike Chamazi. Timu yako kuungaunga ile waalike kule utawaona kaka. Hii dhidi ya Yanga utawaonaje?
timu za Kiarabu
Wewe waalike kule, ona kazi ya kucheza. Huyu bwana katika timu imeongoza kucheza mechi za kirafiki hivi karibuni.
ni kweli
Sisi timu ya kimataifa wao wanaita si chipukizi, sijui wanaita Mbande United.
na zimelipa, na zimelipa.
Zimelipa kwa nani?
Muulize jirani yako pale ilikuwaje.
Sasa kwa mfano wa timu mbovu.
Hashimu,
By the way, hongera, amecheza vizuri sana. Ilikuwa yani ni ushindi ambao umenena.
Shukrani sana bwana. Wewe ukitaka kuwaona Bamako, waalike shehe.
Na mnatamani pia Azam kufika huko.
Sisi ngoja nikwambie kitu.
Sana.
Sisi unajua tumewahi kucheza mechi za kimataifa kwa mafanikio sana.
Yapi?
The likes of Esperance de Tunis walikuja hapa wakagaragara, wakujua hii timu kama inatoka Tanzania, walidhani pengine inatoka huko, lakini inatokea kwa sababu hata nyinyi safari hii mmesafiri, mmeenda magharibi kule, unakumbuka kilichowakuta?
Mlivyoenda kule. Mlivyoenda kule. Kipi?
Na wale ambao jina lao usemi Monta unasema Mona.
Kimetoka vipi kaka?
Monasir wanakuja tena Waarabu hapa, watakuja hapa, mnazungumza nao. Mechi ya kwanza mlichezea, mechi ya kwanza mmechezea.
Tutazungumza nao. Wewe ulivyoenda kule. Shida yenu story
Kwa hiyo kila mtu acheze vizuri kwake, kama nyinyi mlivyocheza vizuri hapa.
ya experience wewe unaishia Chamazi tu. Kule hamjaenda?
Kule tulienda kaka, tulipoteza mechi, lakini na nyie tumepoteza mechi.
Ikawaje? Hamjapoteza mechi, mlifungwa ngapi?
Na nyinyi mechi ya kwanza mlivyocheza bara Arab hapa hapa juzi hapa, si mlienda?
Mechi mpoteza kwa Barabara vipi? Hawalitubatisha na goli za haraka haraka, sio dakika 8 na hapo afunga haraka haraka.
Mmeona kama ya mkuti mbuzi haya anamkuta mtu.
Ngoja waje hapa.
But sisi kama Azam FC nafikiri kuna vitu vya kujifunza vingi kwamba
Vingi sana. Kwanza kuwa na striker kama Mayele hamna. Pili kuwa na winga kama Morocco hamna.
tunaye Dube, tunaye winga.
Tatu kuwa na kiungo. Hivi bana subiri msubiri kwanza.
Sisi tuna winga ambaye ni Morocco wanne.
Subiri watu, ni serious kaka. Maana hii dhambi ni kubwa sana nyie mmeitenda. Hem, tuambieni mlitumia kiungo gani kufikiria mkamwacha Mudathir Yahya basi? Hem, kuwa tu mkweli.
Well, hilo ni swala ambalo limekaa kwenye mambo ya utawala.
Paka miwani unaikunja.
Huko kwenye utawala wao ndo watazungumza zaidi kuhusu hilo.
Yaani
Lakini kwangu mimi naamini, kwa maoni yangu mimi nimekuwa nikimappreciate sana Mudathir.
wewe kutumia maoni yako
Ni kiungo mzuri wa hali ya juu na ni mchezaji wa hadhi ya mbali sana. Na hiki ambacho mnamuona anakifanya leo Ni kwa sababu ya malezi makubwa pia ambayo ameyapata wapi?
Sahihi.
Chamazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwahi tuzungumze tu football uhalisia.
Tu nini? Tu nini Ibwe?
Tuzungumzie football uhalisia ni kwamba yes.
Muda amekuja kwenye timu kubwa. Sikiliza nikwambie, Muda amekuja kwenye timu kubwa, amekutana na wachezaji wakubwa na kiwango chake imefanyaje?
Sawa. Sawa.
Na ndio maana
Kimekuwa kiwango chake kikubwa alichotoka nacho kule.
tumemwambia pia Kipre Junior.
Kwa sababu yule ungemkuta yule mngemkuta Mwadui, mngemkuta sijui stendi, msingemtaka.
Nasemaje? Nasemaje? Tumemkuta na timu yule shehe miezi 6.
Kwa maana hiyo Yanga wamemuendeleza.
Yes, mimi na appreciate kipaji cha kila mchezaji Tanzania.
Nasemaje?
Unajua mimi ule ujinga wa football wa kwamba nyinyi me I don't entertain that much. Ukicheza vizuri nitakusifia kwa sababu you deserve that. Ukifanya vibaya tutakukosoa kwa sababu football ni kukosoa zaidi kuliko kusifia.
Eh bana, wewe unazunguka tu.
Lakini ukweli ni kwamba Mudathiri ni mchezaji mzuri sana.
Msikilize Heshima. Kweli kwamba hakuna kiungo kama yeye nchi hii.
Ni mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Kwa wachezaji wazawa nafikiri wazawa inabidi wafanye kazi ya ziada sana kufika alipo, na ni kwa sababu aliwahi kupita kwetu kwa mafanikio na bado anaendelea ambacho alikifanya kwetu Azam FC, Young Africans.
Mkamwacha.
Kwa hiyo kwangu mimi naendelea kumappreciate na naendelea kumwombea maisha marefu.
Mkaona hafai. Aliomba tu nyongeza 3000 mkamwacha.
Sasa unataka ligi.
Hashim rafiki yako hapo.
Nasemaje? Mudathiri.
Wewe bwana hongera kwanza umeshinda mechi leo.
Tunamtumia Mudathiri kama mfano. Tutamwambia Akaminko, tutamwambia Kipre Junior. Ukitaka kukua kama mchezaji, ufike level za juu. Wakati wenzako wanacheza michuano ya kimataifa, wewe usibakie kule kucheza na Mbande Rangers.
Mtarudi tena kule?
Unaelewa bwana? Ngoja kwanza.
Mtarudi tena.
Sasa
Wachezaji wakubwa wiki hii hizi wanacheza michuano mikubwa. Ukiwa mchezaji unacheza timu kama hizi ndo zile Mbande United, Mbande Rangers, Chamazi nini?
ukiwa sasa unatoa hayo maelekezo yakiingia utanikuta pale
Sio Kiluvya City.
Ali mtarudi tena kule Yanga.
kikao.
Ndio namwambiaje? Tutawaambia hawa wachezaji kwamba weekend za kimataifa nyinyi watu wakubwa mje mcheze mechi kubwa. Sio Yanga anacheza na Real Bamako, wewe unacheza na Mbande Rangers. Haitakiwi kwa mtu kama Kipre.
Niulize kwa nini nimekuja uwanjani leo.
Kufuata burudani kaka.
Nimekuja kuangalia mpira. Real Bamako hatuwaoni kama jana walikuja kucheza nani? Simba alicheza na Viper. Viper nishawahi kuona wamecheza, ndio maana jana sikuja uwanjani. Lakini this time around nimekuja kuwaona Real Bamako wakicheza. Pia kocha wangu ambaye aliwahi kukinua kikosi cha Chelsea alikuwepo hapa leo, Avram Grant, ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni fahari kumuona.
Kwa sababu ya Musonda, kocha wa ndoto yako amekuja. Hawezi kuja Chamazi yule. Mbona unaruka ruka Ibwe uweke sawa?
Lile somo ukilitoa likaingia utanikuta pale.
Nasemaje?
Basi ilikuwa mechi nzuri sana. Mimi nimewafurahia mlivyocheza, nimeenjoy.
Kwa ajili ya Yanga ndoto zako zimetimia leo.
Hapana kaka.
Kwa ajili ya Yanga ndoto zako.
Kocha amekuja tu uwanjani kama watu wengine.
Hashim, sawa.
Bwana maliza naye huyo.
No mimi.
Sawa, la mwisho Hashim, la mwisho. Alitaja baadhi ya wachezaji wa Yanga kwa maana ya quality, ametaja kina Mayele na ulikuwa unajibu. Unafikiri Azam wakipata nafasi msimu ujao kwa michuano ya kimataifa, hiyo quality ipo na tunaweza kufika hizi level ambazo tunazililia kila siku?
Mmoja tu vikao mpaka leo.
Utakuwa chizi. Utakuwa chizi ukidinai uwezo ambao yuko nao Mayele. Utakuwa kichaa na wewe ni adui wa mpira. Mchezaji gani mwingine? Mudathiri tulishazungumza kuhusu yeye, ni mchezaji mzuri sana.
Hata Feitoto, hata Feitoto.
Yes, hata Faisal ni mchezaji mzuri. Yannick ni mchezaji mzuri. Ni watu wachache wasiokuwa na adabu na football ndo watazungumza vinginevyo kuhusiana na wachezaji wa aina hiyo. The likes of such players, hata sisi tunao. Sisi tuna mchezaji mfungaji mzuri kama Dube, ni mchezaji wa kigeni. Watu wote wanajua na anawakumbusha tangu alivyoumia mechi dhidi ya Yanga Chamazi hajarudi. Wanaona waganga wengi. Mpaka leo hajarudi kwenye kiwango chake kile ambacho alikuja nacho, lakini still bado ni striker ambaye ni msumbufu. Timu gani Tanzania hii, iwe Simba iwe Yanga au timu gani nyingine yote haimtaki Kipre Junior? Uongo?
Na kweli.
Ehe, timu gani nchi hii haitaki kuwa na kiungo wa chini kama James Akaminko? Uongo?
Tunaye muda.
Oh, James Akaminko hamumtaki?
Tunaye muda athiri.
Hamnamtaka, hamumtaki?
Tunaye muda.
Kwa hiyo ile barua ilikuwaje?
Nyie mkiombwa 3000 si mnawafukuza, kwa hiyo tunawasubiri.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo sisi tunao wachezaji wazuri. Wenzetu nilishawahi kuzungumza mara nyingi sana. Simba Yanga watu wanataka kutukompea na wao. Sisi ni ukubwa kivyetu, tuna ukubwa wetu kivyetu. Simba na Yanga ni timu ambazo ni kongwe nchini, ambazo kwenda kwenye ligi nao moja ni wakati current, kwa vile mtakavyokuwa mnasajili, pengine mkutane na wao kwa wao head to head muangalie. Lakini ni ngumu kujikompea nao moja kwa moja. Kila mtu anafananisha timu kwa ukubwa wake. Kwa sisi tutazungumza kwa upande wetu kwamba sisi ni wakubwa kama Azam FC kama tulivyo, na next season ya michuano hii ya kimataifa, sawa
Hey! Bwana umeweza kuzungumza msimu ujao na ubingwa hata hujaisha huku. Kwa huku tayari.
Bado miezi mitatu, bado miezi mitatu ligi ishe.
Amani wana ushaanza next season mapema yote hii shehe.
Bado miezi mitatu sisi tushatoka kwenye michuano ya kimataifa.
Ham na ubingwa huku basi.
Tushatoka kwenye michuano ya kimataifa. Hapa kwenye ubingwa hapa mpaka ligi ishe.
Mpo yani mpo mbio za ubingwa.
Hapa kwenye ubingwa hapa mpaka ligi ishe, Na namkumbusha tena kwamba kuna kombe la shirikisho la Azam Sports pia mpaka msimu ufanyaje?
Nyie ubingwa pekee mnaoweza ni wa vikao. Nyie ubingwa pekee ambao mnaomudu kwenye kushindana ni pale Karume kwenye kamati.
Uishe. Kwanza mechi zenu zinazokuja za kimataifa mnacheza wapi?
Hapa kwa Mkapa kaka.
Juzi mlienjoy eh? Kule.
Tunakuja kule nyumbani kwetu Chamazi.
Mlienjoy.
Kule ni kwetu kule.
Chamazi mlienjoy?
Tukija kule tuna record.
Chamazi mlienjoy?
Tuna rekodi kule kaka.
Ngoja basi kwanza. Niambie ndio au hapana.
Kule Chamazi.
Chamazi mlienjoy hamja enjoy?
Kule Chamazi tuna rekodi tukijaga
Chamazi mmeenjoy hamja enjoy?
Ulikuwepo?
tukicheza na mwenye uwanja. Mara zote Yanga tukifika pale huwa tunaondoka na burudani. Kwa hiyo nyie ndo mtuambie.
Sasa nasema na juzi sasa mlivyoenda, mlienjoy hamja enjoy?
Hatuenjoy, tunataka kucheza na nyie pale.
Mechi na sisi itakuja tu pale, lakini nataka kujua mlivyoenda kucheza Chamazi juzi mmeenjoy hamja enjoy?
Tunataka tucheze na nyie, tutaenjoy zaidi.
Jengeni wenu sasa.
Vipi utamani kuwa na kocha kama Nabi?
Wajenge wako kwanza. Toka pepo.
Afisa habari na mlinzi, unaniona hapa mimi?
Hamtaki kuwa na afisa habari kama mimi.
We ni pepo na we ni pepo.
Ni popo eh?
We ni pepo na wewe ni pepo.
Hapana.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.